Watu ambao Yohana alionyeshwa wanatoka katika nini? Dhiki iliyo kuu, ambao wamefanyaje?
Nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe
Na watu hao wamefanya mavazi yao kuwa meupe katika damu ya mwana kondoo.
katika damu ya mwana kondoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaomba. Imefika wakati Kristo tunaruhusu mbingu inene na sisi. Roho wako Mtakatifu aweze kuongoza mtumishi wako, wasikilizaji wetu wote wadogo kwa wakubwa, tubariki kwa neno hili, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Nimesema kichwa cha habari ama hotuba hii, washindi kupitia uwezo wa damu ya Yesu Kristo. Sura ya 7 ina mambo matatu. Unaposoma sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4, Yohana anaonyeshwa njozi ya jinsi ambavyo watu wa Mungu wanatiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Lakini ukishuka mstari wa 4 na wa 5 inaeleza habari za wale ambao ni wateule katika Israeli 1440. Baada ya hiyo, Yohana kwenye sura ya 7 yake ya 9, Biblia inasema maneno yafuatayo. Jambo la tatu ambalo tutaliangazia mchana wa leo, Biblia inasema hivi.
7:9 inasema, baada ya hayo nikaona,
Naam. Baada ya wana wa Israeli kuchukuliwa orodha yao, kila kabila watu 12,000. Baadaye Yohana anaonyeshwa watu ambao wamefanyaje, msomaji?
natazama mkutano mkubwa sana
Na tazama, Yohana akaona mkutano mkubwa sana asiyoweza kuhesabu mtu,
ambayo hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila,
alafu hebu sikiliza. Baadaye Yohana anaona watu kwanza, anaona nini msomaji? Anaona asubiri, anaona mkutano mkubwa, na ndani ya mkutano mkubwa katika njozi anaona watu wa nini?
watu wa kila taifa, wa kila taifa,
Hebu subiri, kama wewe ni mtu nisalimie. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna mtu anafikiria yeye ni mtu ama si mtu. Si mtu ni wewe. Hebu watu msalimie. Bwana Yesu asifiwe.
amina,
Hebu uliza jirani yako, nani atalala wa kwanza na sio mimi? Muulize tu venye nimekuuliza. Kennedy, wapi Faith? Oh. Uliza mwenzako, nani atalala wa kwanza na sio mimi? Asante. Sasa Biblia inasema Yohana akaangalia akaona watu wa mkutano mkubwa wa kila nini?
Wa kila taifa na kabila
Wa kila taifa. Subiri, subiri. Taifa letu ni gani watu wa Bwana? Subiri. Sisi ni wa watu wa wapi? Mchungaji anasema taifa la Yesu. Sawa kabisa. Lakini sisi tumezaliwa wapi? Kenya. Nani Muuganda hapa? Somalia hakuna? Oh, asante. Kila taifa, endelea.
na kabila
Kila kabila na jamaa na lugha
na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi
wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo.
na mbele za Mwana Kondoo, wamevikwa mavazi meupe
Sasa Biblia inasema watu hao wamevikwa mavazi meupe. Hebu sikiliza, Yohana anapoona anaona watu ambao wamevikwa mavazi meupe na katika mikono yao wana matawi ya nini, msomaji?
ya mitende
Wana matawi ya mitende. Hebu sikiliza watu wa Bwana, Yohana ambaye ni mwandishi wa Injili ya Yohana, na yeye vile vile ndiyo mwandishi wa barua za Yohana. Mungu anakamilisha Injili hiyo kwa ujumbe wa Ufunuo, na anamuonyesha kwenye sura ya kwanza ya Ufunuo aya yake ya kwanza, ya pili na ya tatu, anamwambia Yohana, andika habari hizo maana zinahusiana na wakati wa mwisho wa dunia. Sasa Yohana anasema katika mwisho wa dunia Mungu alimuonyesha watu kutoka kabila zote. Na by the way, Yesu kuna pahali alisema Mathayo 28 mstari wa 18 na 19, mamlaka yote nimepewa mbinguni na duniani, enendeni ulimwenguni kote.
na duniani.
Ala, wa SDA, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wasabato, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wasabato, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni common verse, lakini tusomee Biblia inasemaje, msomaji?
Amina. Inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Roho Mtakatifu.
la Mwana. Sasa Biblia inapea kanisa la Mungu, waumini wa Mungu wako na kazi ya kufanya. Baada ya wewe Na wewe unaenda kuwahubiria wengine, wanapohubiriwa wanabatizwa, wakibatizwa na wao wanaunganika na wewe, wanaendelea kuwahubiria wengine na wengine wanabatizwa. Sasa Yohana anasema kwa maana injili inamhusu kila mtu. Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu alifanyaje watu wa Bwana?
Aliupenda ulimwengu
Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa nini?
wa pekee
Ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini watu wa Bwana? Wa milele.
wa
Sasa Biblia hivyo hivyo, wakati wa mwisho Injili, habari ya Yesu Kristo inapohubiriwa, Yohana anaona watu ambao wanatoka kila kabila, kila lugha, jamaa na makutano, wamesimama mbele ya kiti cha mwana kondoo na wamepewa matawi ya mitende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matawi ya mitende, mwandishi mmoja ambaye anaitwa Josephus anasema kwamba matawi ya mitende zamani zile ilikuwa inapewa wale makadhi, wale wakuu wa masinagogi, wale wakuu wa serikali za mitaani, almaarufu nyumba kumi kwa wakati huu. Na anapopita mbele ya watu, watu wanaona ya kwamba huyu ambaye ameshika matawi ya mitende ana uwezo wa kipekee. Na ukisoma Biblia, hata Yesu, Bwana Yesu asifiwe, alishika matawi ya mitende, kumaanisha ya kwamba wote ambao wako ndani yake, wote ambao wanafuata, wote ni washindi, na kwa uwezo wa injili ya Yesu Kristo wako na ruhusa na nafasi ya kusimama mbele ya mwana kondoo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini sikiliza jambo lingine, sura ya 7 na mstari wa 14. Sasa hawa watu ambao Yohana alionyeshwa, watu wengi tu ambao mwanadamu hawezi kuhesabu, kile ambacho kimewafanya wafae kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu na ya mwana kondoo, Biblia inasema hivi: nikamwambia,
Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe.
Bwana wangu wewe wajua.
Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyokuu.
Akaniambia, wao ndio wanaotoka katika dhiki ambayo ni kubwa. Hebu sikiliza, mambo ambayo unayaona kwenye dunia ya leo katika Biblia yana matokeo mawili. Kuna mambo ambayo yameandaliwa yafanyike ili Mungu abaki kuwa Mungu, na kuna mambo ambayo yameandikwa ndani ya Biblia ili tunapoyasoma tujenge imani zetu katika Yesu Kristo. Sasa Biblia kwenye sura ya 7 mstari wa 9, lengo la Yohana anatuambia hivi, tunaposoma habari hizo tupate kuamini ya kwamba ndani ya Yesu Kristo kuna uwezo na kuna njia ya kufika mbele ya kiti cha hukumu cha Mwenyezi Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na unajua Sabato tunapoimba tunaimbaje?
Amen.
Imeanzishwa humu mbinguni, tutasimamaje sote? Mungu hakimu kila
Wazo
na tendo, tutasimamaje sote katika siku kuu ile, dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha. Sasa naomba nifunze hapa nimalize mahubiri. Abu kuja, Kirui kuja. Nisomee kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wake ni wa 12. Sikiliza. Yohana anaona wanadamu ambao wamefaa kusimama mbele ya kiti cha hukumu, lakini kuna jambo ambalo litatusaidia. Kwa nini Yohana ameandika habari za damu ya mwana kondoo? Biblia inasemaje msomaji?
Biblia inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
Kwa hiyo kama kwa dhambi, kwamba kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni.
dhambi ulimwenguni,
Sasa Kirui atakuwa ni mfano wa Adamu. Kupitia kwa Adamu dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi ya Adamu ikafanyaje?
na kwa dhambi hiyo mauti.
Na kwa dhambi hiyo mauti ikawafikia kina nani? Watu wa Bwana. Sikiliza vizuri, kaa vizuri mami, kaa vizuri, usilale.
Wanadamu.
Ni nani atalala wa kwanza na sio mimi? Ati sio wewe? Kama sio wewe na sio mimi, nani atalala? Wanasema ni Kennedy. Kennedy, wewe ndio utalala? Hakuna kitu kama hiyo. Sikiliza, Biblia inasema Warumi sura ya 5 mstari wa 12, kupitia kwa mtu mmoja dhambi ilifanyaje?
Iliingia ulimwenguni.
Dhambi iliingia ulimwenguni. Songa mbele kidogo, kirudi, songa tu hapo. Na kwa kosa la Adam dhambi ikawafikia watu wote. Sasa Warumi sura ya 6 mstari wa 23, Biblia huwa inasema mshahara wa dhambi ni Sasa wanadamu wote, msomaji, wanakufa kwa sababu, si kwa sababu walichagua wafe, lakini kwa sababu ya kile ambacho Adamu alikifanya.
mauti. No.
Sasa wanapokufa mauti, wote ni candidates ya nini? Ya kifo. Sasa sikiliza, Yohana anapowaona watu hawa, kuna jambo ambalo Mungu wa upendo amewafanyia. Kitabu hicho hicho tu, sura ya 5 mstari wa 19. Hiki ni kifo, samahani, huyu Adam, na kwa Adam tukawa warithi wa kifo, na sisi ni wafanya dhambi. Biblia inasemaje? Mstari wa 19.
Inasema, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja
Na kwa sababu ya kuwa kuasi kwake mtu mmoja,
watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi,
watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja
kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
watu Hapo mtihani. Wacha tuchague yule mzee amedunga suti. Pastor Elda njoo. Wewe ni kijana, si kweli? Kweli kabisa. Wewe kijana, salimia watu wa Bwana.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unajua vijana lazima watokelezee kanisani kimpango. Sasa unacheki vile ameamua, amedunga yake yote. By the way, uko poa, uko poa, uko poa. Lakini ukivaa hivi utakuwa poa zaidi. Amen. Asante. Elda njoo. Sasa kwa Adam ni kifo. Sasa mtu wa pili, angalia kanisa. Biblia inasemaje? Warumi 5 aya yake ya 19.
Inasema, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja
Sema. Ehe. Endelea. Kwa kutii kwake mtu mmoja
watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
watu wengi wameingizwa katika hali ya kuwa wenye haki. Endelea msomaji.
Lakini sheria iliingia ili kosa
Lakini 21 tusomee. Adam ili kwamba
ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
ehe, kwa njia ya haki neema itawale katika Yesu Kristo hata uzima wa nini? Wa milele. Yohana anapoangalia anaona watu ambao, msomaji, hebu watu ambao nyinyi ni kifo, endeni mkae, maana hatutaki kifo sasa. Sasa Yohana anapoangalia kwenye sura ya 10 aya yake ya 10 ya Yohana Injili, anaona watu ambao wamebadilisha identity yao na wameamua kubaki upande wa Yesu Kristo. Na wanapobaki upande wa Yesu Kristo, Biblia inasemaje msomaji? Sura ya 10 aya yake ya 10 Yohana, mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu, bali mimi Yesu, wewe mzee usijiite Yesu, lakini mfano, lakini mimi Yesu nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na uzima tele.
Amina.
Hamjaelewa hiyo pointi? Haujaelewa mami, ungesema amen. Shetani aliharibu mpango wa Mungu. Yesu alipoteremshwa kutoka mbinguni, anasema yeye mwenyewe analikuja ili wewe uwe na uzima wa milele, na sio uzima tu, bali uwe na uzima huo tele. Unajua hujasikia hiyo point? Acha nirudie, acha tu nirudie ndio uelewe. Shetani anapokuja na kuharibu manifesto ya Mungu, upendo wa Bwana, Yesu anaachiliwa na kuchukua ubinadamu, mwili huu, ili mimi na wewe tuwe na uzima ndani ya Yesu Kristo, hata uzima wa milele. Unajua hujaelewa hiyo. Yohana sura ya 5, Yesu wetu, wewe subiri hapo, subiri, subiri. Yohana Injili 5 aya yake 24. Yohana anaonyesha watu ambao kwa damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo, wako na uwezo, wamepitia kwa Yesu na wamesimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Biblia inasemaje?
Amina, amina waambia.
Sasa Yesu tena anasema, Yesu anasema, Yesu anasema, sasa Yesu anasema, sema sasa.
Amina, amina waambia,
Yeyote atakaye
Mzee wewe vipi? Mzee wewe mzee, sikiliza, Yesu anasema.
Haya maneno ya Yesu, na wewe ni mfano wa Yesu sahihi kweli. Sasa yanaposomwa wewe ni mfano wa Yesu, so you say them.
Amina amina nawaambia,
Amini amini nawaambia,
saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya Mwana wa Mungu,
saa inakuja na saa ipo, wafu watakaposikia sauti ya Bwana wa Mungu,
na wale waisikiao watakuwa hai.
na wale waisikiao watakuwa hai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Yesu anasema kuna wakati ambapo anakuja na watu wote watasikia sauti yake, watu wote watakuwa hai katika uzima wake.
Amen.
Yohana sura ya 5, msomaji uje soma hiyo.
24 inasema, amina amina nawaambia, yeye aliyesikiaye neno langu, inasema
Sema. Ehe. Msomaji kwa vizuri. Yeye, rudia tena sasa, hapo ndio kuna pointi ya maana.
yeye alisikiaye neno langu,
Rudia tena sasa ndio Yesu atuambie.
amina amina nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa mzee, tuna demonstrate, tunajua watu wa Mungu ni wagumu kuja hapa juu. Biblia inasema kwa yeyote ambaye anamwamini Yesu Kristo amepita kutoka hukumuni na ameingia uzimani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio tunaona tarumbeta ya mwana itakapolia mwana milele itakapofanyaje?
Pambazuka.
Itakapopambazuka, majina yaitwapo na jina langu lifanyeje?
Liwe
Majina yaitwapo jina langu lifanyeje?
Liwe.
Liitwapo jina langu liwepo. Mchana wa leo Yesu simama hapo. Yohana anaona watu ambao kwa damu yake mwenyewe wamequalify majina yao kuitwa Yesu anaporudi mara ya pili.
Amen.
Na sio hivyo tu, wanapomsubiri Yesu anasema Yohana 14 mstari wa 6, mimi Yesu, mimi ndimi njia, kweli na uzima, na mwanadamu yeyote hafiki kwa Baba ila kwa kupitia kwa Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Watu wote ambao Yohana anawaona wamejisafisha mavazi yao kukubali haki ya Yesu Kristo ambao inapeanwa bure.
Amen.
Kitabu cha Waefeso sura ya 2. Hebu Yesu wetu simama hapa, aya yake ya 13. Yohana anapoona wanadamu anaona the only guarantee, sio damu ya mafahari, sio damu ya wanakondoo, lakini ni damu ya Yesu Kristo inawarudisha watu wote kwa Mungu, watu ambao waliokuwa mbali na Mungu enda, watu wote ikiwemo huyu mama, hata kama ako serious, ikiwemo hawa majamaa. Wewe nisalimieni, kumbe mlikuja kanisani, hata marafiki zetu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni rafiki yetu na huyu. Sikiliza, watu wote ikiwemo huyu mama, ninajua hata huyu mama ni vile hatuwezi soma roho yake, lakini zamani za kale alikuwa ni mtu mbaya, lakini kwa damu ya Yesu Kristo, mami, unaweza simama na urukaruke kidogo, usirukaruke, lakini unashangilia ya kwamba nimekombolewa na Yesu.
Sasa imekuwa
Si ufurahi jamani, unafurahi na unazuri.
ya mauti yake, mimi ni mtoto wake. Kombolewa.
Furahi mami. Anakombolewa na damu, na hata akikombolewa anachukua mwenzake, anasema sisi zote tumefurahi. Anamchukua mwenzake, wanaenda kutangazia watu ya kwamba wamekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, na sasa wamefurahi. Huyu anafurahi na anasema ya kwamba ni kwa uwezo wa damu ya Yesu Kristo tumekombolewa. Na wanapokombolewa wanaenda wakitafuta, hata wazee kama hawa wanakombolewa, wamama kama hawa wanakombolewa, hata vijana kama wewe, si wa vijana, hata watoto kama hawa wanakombolewa na kusema ya kwamba nina furaha kwa sababu nimekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msiketi, wanapokombolewa wanachagua kumfuata yeye aliye njia, kweli na uzima. Wanamfuata yeye, maana yeye ndio mchungaji mwema. Hili kundi lote Kuna uzima, tena uzima wa milele.
Amina.
Wanakimbia wakisema hatuachi mtu yoyote, maana tunaenda Zayuni, mji ambao tulioandaliwa. Tunaenda
Zayuni, mji
unganikana nao zuri Zayuni, tunaenda juu Zayuni. Wanakuja na watu wengine wakiwapeleka mbinguni, wakionyesha maskani yao mbinguni, wakifuata mchungaji mwema ambaye Yesu Kristo ana uzima, tena uzima wa milele.
Amen.
Na mchana wa leo vivyo hivyo, Yohana anapoona watu anaalika watu wote, anasema hivi, njooni kwangu nyinyi wote ambao mmelemewa na dhambi, dhambi za kuvunja sheria za Bwana. Anawaalika wote na kusema mchana wa leo tumechagua kubaki upande wa Yesu.
Amina.
Tumechagua, mimi ni mdhaifu, lakini naomba Kristo nitie nguvu, tie familia yangu nguvu. Anasema mzee kama huyu, nina hitaji la kubatizwa, ninaenda kwa mchungaji mwema.
Amina. Amina.
Anachagua kwa miguu yake miwili, anamfuata mchungaji mwema. Na kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wa kila mtu, Yesu anamwangalia ndugu kama huyu katika hali ya udhaifu wake, na yeye amesema, Yesu, nimechukua mzigo wangu nimeuleta kwako.
Amina.
Yesu naye anamwambia kikundi ni kimoja, amini na ubatizwe.
Amina.
Anaenda anaangalia kijana kama huyu Kennedy, anasema Kennedy, umetaabika sana kwa njia ya ulevi, bado ninakujali. Anaunganika na kiongozi mwema. Anaangalia pia, anaona vijana kama hawa wamelemewa na school fees, lakini anaona bado hawajatambua Yesu ana uwezo. Anawaambia endeleeni kukaa, lakini kwa sababu bado anawajali, anawaambia wasimame kupitia watumishi wa kweli. Anawaambia shida zote za ujanani pelekeni kwa mchungaji mwema.
Amina.
Ule ni mfano tu. Yesu anaenda anazungumza na mama, anaona huyu mama ni mwimbaji vizuri, lakini labda ako na shida ya ukahaba. Anamwambia mama, leta changamoto zako zote kwa Yesu Kristo. Hatujasema yeye ni kahaba, ni mfano. Anaenda anaona watoto kama hao, tunarudi shuleni, Bwana tusaidie. Wanakuja kwa mchungaji mwema. Mchungaji mpenzi, 105, ita uje.
Katika zizi lake panapo
Basi tunapoendelea na wimbo huo, the only solution ni kukubali kuchagua Yesu Kristo aweze kutupa uzima. Kuna wale ambao tumeamua leo tunabatizwa, simameni tuende kwa Yesu. Wale ambao kuanzia leo wamesema tunaikana dunia na tunashika ukweli wa neno lake, simama mbele, njoo mbele ili ukaweze kubatizwa. Wewe pia uko hapo, labda huko umebatizwa na unasema nimesikia neno, ninaomba nikuje niweze kubatizwa. Labda uko hapo umerudi nyuma kwa imani, siku nyingi haujakuwa ndani ya njia ambayo inastahili. Mchungaji mwema kupitia watumishi wa Bwana anawatumia kwa njia ya kipekee, anaandaa watu kwa ajili ya ubatizo ndani ya maji mengi, kwa sababu wa Yesu alitoa uhai wake kwa ajili ya dhambi zetu mapema. Bwana Yesu asifiwe. Anataka watu wote wapotevu warudi katika zizi lake. Wapotevu wote, wenye dhambi wote waje kwa Yesu. Sasa tujitayarishe, kwa sababu Yesu ako upande wetu. Kwa Yesu tu salama. Mambo ni mengi katika dunia hii. Kikundi cha pili, tunataka tuombe na watu ambao wametaabika sana na wanasema, Kristo, saidia familia yangu, saidia mzee wangu, songa mbele niombe. Alafu mchungaji ataandaa watu kwa ajili ya ubatizo. Wewe mzee wako amekuwa ni tatizo, kazi yako imekuwa ni changamoto, njoo usimame hapa mbele ili tuweze kuomba na wewe, maana wewe ndio unaelewa shida ambayo inakukumba. Bwana Yesu mchunga. Kikundi cha mwisho, Yesu Kristo anasema tusikawie tena, maana adui shetani kama mbwa wa mwitu anaguruma ili atumeze. Kikundi cha mwisho ni wale wanasema kwamba Kristo nisaidie.
Huita, huita kwa angalia familia yako, kama unahisi ya kwamba your family inahitaji Yesu, inahitaji nguvu ya Yesu mwaka huu, songa mbele tuombe. Kwenye mitaa hii tumetembea na tukaona ya kwamba hawa ubatizo hata mmeruhusiwa kusimama kule kwa madhabahu, hakuna tatizo lolote, ili wenzetu wanapokuja pia na wao wale ambao wanahitaji familia zao wasimame hapa tunapoomba nao, kwa maana nyakati hizi ni hatari, ni nyakati ambazo ni ngumu, lakini ushuhuda wa kipekee ni kusimama ndani ya Yesu Kristo. Hamna lingine, watu wa Bwana, ni kuchagua tu Yesu Kristo, kuchagua kutuliza familia zetu kwa mchungaji mwema. Na anasema watu wote ambao waliopewa yeye, hakuna hata mmoja atakayepotea. Hakuna. Wewe ambao unakuja, unapokuja kwa kiongozi mwema, uelewe ya kwamba yeye ameahidi hatakuacha. Ameahidi kabisa familia, simameni hapa hapa, simama hapo watu wa Bwana, kwa maana Bwana tunapofungana mkutano wa Injili ako na hitaji na wewe akamilishe yaliyosalia katika familia yako. Tunaomba mwimbaji, tunataka tuombe sasa. Nitamkaribisha mzee wa kwanza